Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Naomba siku ya leo nikuletee ujumbe huu, ujumbe wa mafundisho yangu, mafundisho ya ndoa. Lakini leo tutazungumza eneo la malezi ya watoto, familia iliyoko kwenye ndoa katika ulezi wa watoto. Naomba nisome neno la Mungu kutoka kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali sura ile ya 22 aya ya 6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Lakini naomba nisome tena kutoka kitabu cha Samueli wa pili ile sura ile ya 7 aya ya 14 nasema, mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya wanadamu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, ni mwenye rehema katikati ya maisha ya watoto wako. Asante kwa ajili ya wasikilizaji hawa ambao Mungu ananisikiliza juu ya ujumbe huu wa malezi ya watoto. Familia nyingi umewapa watoto, lakini wakati mwingine inawezekana hatukuwajibika sawasawa na jinsi Mungu unavyotaka tuwajibike juu ya kuwalea watoto wetu uliyetupa. Mafundisho haya yakaendelee kutujenga na kuwajenga watoto wako wanaonisikiliza hivi sasa. Katika jina lako takatifu ninaomba na kushukuru, amen. Ndugu zangu wapendwa, ninyi mlioko kwenye ndoa na mmejaliwa kupata watoto, naomba tuzungumze juu ya malezi ya watoto wetu tulio nao. Kipekee nimesoma kitabu hiki cha Mithali, lakini pia nimesoma kitabu hiki cha Samueli. Hebu tuone Mungu anazungumza nini juu ya sisi tuliobarikiwa au tuliobahatika kupata watoto. Kuna wengine wamepata watoto, wamejaliwa kupata watoto mchanganyiko, watoto wa kike na watoto wa kiume. Lakini kuna wengine wamejaliwa kupata watoto wa kike tu na wengine wamejaliwa kupata watoto wa kiume tu. Lakini sehemu kubwa malezi ya watoto, wakati mwingine kuna familia nyingi zimefika mahali zimeachiana kati ya mume na mke. Na wakati mwingine katika jamii imekuwa ikifurahia sana, kuna makabila mengine wamekuwa wakifurahia sana, yani ukioa au ukiolewa, yani uanze kupata mtoto wa kiume. Na kuna makabila mengine kama kabila la kwangu mimi siwezi kuambia ni kabila gani, lakini kabila la kwangu mimi hata uzae watoto 10 watoto wa kike, lakini wewe mwanaume mbele ya vikao vya wanaume wenzako huwezi kuhesabika kama wewe ni mwanaume. Yaani unakuwa bado hujakamilika kwamba wewe ni mwanaume. Yaani ili wajue kwamba wewe ni mwanaume na unaweza ukakaa kwenye vikao vya wanaume wenzako wakakusikiliza, yaani manake uwe na mtoto wa kiume. Lakini sasa hii imefika mahali imesumbua, na ndio maana wakati mwingine baba wengine wamefika mahali wake zao wanapokwenda kujifungua hospitali, inafika mahali ameshajifungua, alafu baba anakwenda kumwangalia pale hospitali, anaanza kusikiliza manesi wanasemaje wanapomuita. Unajua hao wanaita manesi, fulani, wanaita jina la mke wako kule ndani, fulani. Wewe mwanaume inabidi uitikie huku nje. Haya, mke wako amepata mtoto wa kike. Sasa wakati pengine una watoto 7 au na watoto 3, lakini wewe mawazo yako ulitegemea mtoto kupata mtoto wa kiume. Na kuna wanaume wengine wamewatelekeza wake zao hospitali, mtoto wa kike tena, mtoto wa kike tena. Lakini nataka nikwambie hata huyo mtoto wa kike bado ni wa thamani kubwa sana kwenye maisha yako, ni wa thamani kubwa sana. Na mimi nataka nikwambie sasa hivi kwa mazingira tulio nayo, Watoto wakubwa, watoto wa kike wamekuwa na thamani, ndio wamekuwa msaada mkubwa wa kuzilea familia zetu, wa kulea familia na kulea wazazi inapofika mahali mmezeeka. Sehemu kubwa watoto wa kiume ambao mara nyingi makabila mengi wamekuwa wakitamani hivyo, wakitamani watoto wa kiume. Lakini watoto wa kiume nao wakati mwingine imefika mahali wazazi, wakati mnafika mahali mnazeeka, wazazi wengi wamepata shida. Sasa kuishi na mkamwana ni ngumu sana, inahitaji kuwa makini. Kuishi na mkamwana inahitaji kuwa makini. Kwa hiyo nini ninachotaka nizungumze? Kwamba moja, hasa ninyi mnayoendelea kuzaa, watoto wote wana thamani sawa. Watoto wote wana thamani sawa. Lakini jambo la pili, katika kulea watoto, watoto walelewe na wazazi wote wawili. Imefika mahali, yani manake watoto, yani baba na mama mnahitaji kuwajibika katika kuwalea watoto. Lakini imefika mahali wakati mwingine baba anakuwa hana habari kabisa na watoto. Na wakati mwingine inaweza ikafika mahali mtoto mwingine, watoto nao mmezaa watoto wawili, mmezaa watoto watatu, mmebahatika watoto wanne. Watoto nao huwa hawafanani, kila mtoto anakuja kwa namna yake. Sasa mtoto mwingine unaweza ukafika mahali ukakuta mtoto amekuwa jeuri, amekuwa haeleweki, amekuwa mtundu kupitiliza. Na inafika mahali wakati mwingine mpaka mnaulizana hapo ndani, hivi huyu mtoto hii ni mbegu yetu, huu ni ukoo wetu, au huyu mtoto vipi? Lakini ni mtoto wenu muda. Mnahitaji kumlea wote wawili. Na mnahitaji kuwajibika wote wawili. Kwa hiyo sasa wakati mwingine nafika mahali watoto wazuri humo ndani ndio wa baba. Yaani mtoto mzuri ndio wa baba. Na wakati mwingine imefika mahali tumezungumza maneno mabaya. Wakati mwingine mtoto anafika mahali anaenda shule amepata, anasoma haelewi, amepata zero, amepata zero, lakini kuna mtoto mwingine humo ndani yeye ana uelewa mkubwa, anafika mahali unaanza kutukana. Lione, lione. Si unaona mwenzako kama huyu? Mwenzako anapata 100 kila siku, akija 100, wewe unakuja 0, tunakuja 0. Hayo sio malezi. Babangu, hayo sio malezi. Mamangu, hayo sio malezi. Tena nataka nikuelekeze. Yaani huyu aliyepata 0, yaani akirudi na 0, wewe umpongeze. Mwambie mwanangu, yaani kwa kweli hata hapo umejitahidi. Yaani ukijitahidi tena hii sifuri hii, yaani kesho ukiingia darasani hii sifuri haitarudi tena. Kesho utarudi na 1, kesho utarudi na 10, kesho utarudi na 20. Yaani na yeye anapata moyo, anasema oh, nimepata sifuri lakini bado ananipongeza. Ah, kwa kweli kumbe bado na mimi natakiwa niendelee kujitahidi. Lakini ukianza kusema kwamba huyu ndio mwenye akili, wewe sijui ni akili gani, akili kama za mama yako. Inafika mahali watu, baba unaanza kumtukana sasa mtoto, kumtukania mama yake. Sio sawa sawa. Tunahitaji kulea watoto pamoja. Mtoto ameharibika, amebadilika, awe wa kwenu wote. Watoto wamekuwa wazuri, wao wa kwenu wote. Watoto hawana akili, wao wa kwenu wote. Watoto wana akili, wao wa kwenu wote. Imefika mahali wakati mwingine mama kwenye ndoa, imefika mahali akaanza kulalamika na kusononeka. Anasema kweli nimeachiwa watoto hawa. Mimi ndio hivi kweli hawa watoto hawa ni wa kwangu? Mimi nilitoka nao nyumbani kwetu. Mpaka naachiwa, mpaka nasusiwa. Hapana. Sasa anafika mmoja anaanza kuwa na masikitiko, anaanza kuwa na manunguniko. Ndoa inafika mahali inaanza kuyumba, inaanza kusheki, inaanza kuwa vibaya. Mnaanza kuvutana sasa, mnaanza kugombana, na kuanza kutupiana maneno. Wewe ndio uliyesababisha, wewe ndio uliyesababisha, wewe ndio uliyesababisha. No, naomba watoto hao walee wote pamoja. Na mimi nataka nikwambie wewe baba mwenye tabia ya namna hiyo. Unajua, nataka nikwambie ninyi wanandoa mnaonisikiliza, ninyi mliojaliwa kupata watoto, kuna wenzenu wanatamani wapate hata huyo mtoto ambaye yani haeleweki eleweki, lakini tamani angalau wangekaa wakaiona kwamba hata nao wana mtoto, hata kama hasikia afanye nini, lakini wakajiona kwamba nao wana mtoto. Lakini nataka nikwambie, kama ni zawadi kubwa katika maisha ya watoto, kama ni zawadi kubwa katika maisha ya watoto wanayoitamani wewe baba waione kwenye ndoa yako wewe na mke wako, zawadi kubwa ya watoto wako wanaotegemea waione kwako wewe baba yao, ni ile ya kumpenda mama yao wewe, kumpenda mama yao na kumthamini mama yao na kumjali mama yao. Hiyo ndio zawadi kubwa.
wanayoitarajia watoto waione. Kunaweza kuwa kuna zawadi nyingi, zawadi kubwa nyingi, ukampa na nini, ukampa magari mke wako, watoto wanaona, ukampa zawadi, lakini wakati mwingine inafika mahali kama hakuna upendo, hata hayo magari na nini hivyo haviwezi kuonekana. Haviwezi kuonekana. Kwa hiyo wanachotazamia watoto kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, yani waone baba, zawadi kubwa ambayo wanatarajia waione watoto wako. Wewe baba ni kumpenda mama yao na kumthamini mama yao na kumjali mama yao. Hiyo ndio zawadi kubwa watoto wako wanahitaji kuipenda. Lakini wakati mwingine tumekuwa wakali, tumekuwa na malezi magumu, tumekuwa wakali kutokuwasikiliza watoto wetu. Lakini watoto nao wanahitaji wasikilizwe. Watoto nao wanahitaji wasikilizwe. Hayo ndio malezi. Wakati mwingine inawezekana pengine mwanao hasikii, kila mkimweleza hasikii, haelewi na hivi na hivi. Msitumie kweli Biblia imesema hapa, mrudi kwa nini? Mrudi kwa fimbo. Lakini kuna wakati mwingine wengine wamefika mahali wamezidi, anapiga mtoto, piga kweli kweli. Kuna mama mmoja alimleta mtoto wake hapa, unguza na pasi. Sasa huko kweli tunafika tu malezi kweli watoto. Choma moto. Hapana, tusifike huko. Sisi ni Wakristo. Tumkabidhi Mungu. Mtoto huyu wewe ndio uliyenipa, naomba nikukabidhi malezi, wewe umpokee na wewe umtunze na wewe umbadilishe. Hiyo ndio sehemu kubwa ya maisha ya watoto wetu wa kuwalea. Naomba Mungu akubariki sana na Mungu akusaidie juu ya malezi ya watoto. Malezi ya watoto, mlee ninyi wote wawili na msiachiane. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wema wako na ukuu wako Yehova, juu ya ujumbe huu ambao Mungu nimeleta kwa watoto wako wenye ndoa ambao wana watoto wao, juu ya malezi ya watoto. Mungu, simama katikati yao watoto wazazi hawa, ili wakawalee watoto wao sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Ukitaka kwa maelezo zaidi na maombi au ufafanuzi zaidi, maelekezo juu ya ujumbe huu, basi nipigie kwa simu namba, simu ya Tigo namba 0713 42 45 50, 0713 42 45 50.